Nimekutana na Baraka akiwa kwenye hali mbaya sana na akaniomba nimsaidie. Sikuweza kumsaidia. Nilifanya kama ulivyoniagiza.
Safi sana. Endelea kuifanya kazi yetu kwa umakini kama tulivyopanga. Na kuhusu Aisha, Aisha kwa sasa yuko kwenye mfumo. Mimi na yeye kuna mchezo tunaocheza, huku akiamini kuwa niko pamoja naye. Kumbe lengo langu ni kulipiza kisasi.
Umaskini jina langu, umeamua kuniacha we.
Mume wangu, nakutakia kazi njema. Ila mume wangu, unajua jana ulirudi umeelewa, halafu nikakuacha kwa sababu niliona nisije nikakusumbua. Ila basi mimi nilikuwa naomba hivi, kama ukimuona naomba umwambie aje tu hapa nyumbani pamoja yeye na mtoto wake, kwa sababu kwenye moyo wangu yani naona kama vile mimi ni mkosefu. Na kuomba mume wangu, fanya hivyo basi.
Yaani wewe ndo mwanamke ambaye nilikuwa nakujua, sio yule ambaye nilikuwa nabishana bishana naye hapa. Oh, Baraka amekuja umemfukuza. Kwanza mke wangu, nashukuru sana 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 kwa maneno yako hayo ya kumwambia Baraka arudi. Ah, wewe ndio mke wangu mzuri kabisa nilikuwa nakutaka, yule wa siku zote.
Sawa mume wangu, maana hata ukiangalia sisi naye binadamu, na ukiangalia tuna mtoto huyo hapo eh. Kumuona ule mtoto vile anavyoteseka teseka, hata mimi mwenyewe bwana nafsi yangu inaniuma. Tuko tu mume wangu.
Mke wangu, mimi nakuahidi Baraka mimi nitamtafuta. Yaani hapo umekunjua moyo kwa baraka zote, na kuahidi Baraka nitamleta na wanae nitamleta hapa. Wote watakaa hapa. Mke wangu, hebu sema kitu gani nikuletee baadaye? Maana umenifurahisha sana kwa hayo maneno.
Chochote tu unachokipenda wewe mume wangu.
Ah, basi umepata.
Wangu, nakutakia kazi njema. Basi sawa mume wangu.
Ah, mke wangu, mimi ngoja niende. Na kuahidi Baraka mimi nitamtafuta na nitamleta. Na kila kitu kitakuwa sawa. Sawa eh? Lazima kuwa mzuri wewe. Halo.
Ile fumba macho fumbua, mbele sioni, nami kipofu kibatari.
Sikia, tushazunguka sana hadi hapa mimi nimeshachoka. Huyo babako tunaona kabisa dalili za kumpata hakuna hapa. Na bora hata angekuwa na simu huyo babako. Angalia, tunaanza kuzunguka mtu ambaye hatutarajii tutampata lini wala mwaka gani.
Lakini baba aliniacha pale.
Pale alishindwa kuja kukufuata. Ah, sikia, mimi nimeshachoka hapa. Na isitoshe tu koo imekauka na mwili unaanza kuchoka. Nisubiri hapo nikachukua kinywaji afu turudi nyumbani, tutaendelea kumtafuta kesho. Leo hapa kuna shughuli zangu nataka nikazikamilishe. Sawa? Usiondoke sasa. Usifanyaje?
Nisiondoke.
Jifanye akili zako kama babako, uondoke hapa nirudi nisikukute.
Haya yote yatapita, Mungu wangu niokoe.
Nina mambo mengi sana ya kufanya. Naomba uongee chap chap, maana hata kupokea simu yako nimekuheshimu sana. Kuna watu wanasubiri ofisini. Kuna oda nitakuwa nikaikamilisha kule. Ndio maana nimekusubiri hapa.
Oh, heshima unayo, Ila nidhamu tu ndo huna. Na umbea kufuatilia maisha sio kuhusu. Ungekuwa na kazi za kufanya ungefuatilia maisha ya watu? Eti nina kazi. Wenye kazi wanafuatilia maisha ya watu? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi na wewe tulifahamiana kupitia Amina. Kwa sababu tu Amina ni rafiki yangu. Kwa hiyo naomba mahusiano haya yaishie kule kule kwa Amina na sio kwangu mimi. Upo. Baadaye sana ndio ikaingia Baraka, baada ya kuwa na mahusiano mimi na Baraka.
Samani blaza. Za saizi.
Salama.
Samani ndugu yangu. Naomba unisaidie shilingi 500 ninunue hata maandazi hapa na siku mbili sijala. Naomba unisaidie bro.
Bro, unavyoniona mimi nafanania na charity ama shirika la misaada? Wewe si wa kiume na una nguvu kabisa, tena bado kijana. Hiyo hela ambayo unaniomba saizi ilitakuwa ukaihangaikie huko nitafuta. Ila umekaa hapo umerelax kabisa, unamuomba mwanangu mwenzako. Sikia nikwambie kitu. Kuna wenzako kama wewe wanatamani hizo jelo jelo bila kufanya kazi. Wamepewa jelo pamoja na mafuta. Chunga, utaharibikiwa ukubwani.
Na nikwambie kitu, mimi sikuwahi kumpenda Baraka wala kumfikiria kwenye kichwa changu, kwa sababu sikuwaza wala kuwa na akili ya kuwa na mwanaume masikini na limbukeni kama yule. Sasa basi, we baba, naomba uyakome maisha yangu. Tena uyakome maisha yangu kama ulivyokoma kwenye utumbo wa kwanza wa mama yako. Umenielewa eh? Nadhani sitarudia tena kuongea kauli hii. Yaani in short unikome.
Hivyo mwanamke unajitambua kweli wewe? Hivyo una akili timamu kweli wewe? Wewe ni mwanamke gani usiokuwa na akili? Eh? Unamwacha mtoto analandalanda. Eh? Unamwacha baba yake anateseka, analia mtoto, wewe unazurura. Unasema nikome kufuatilia. Yaani mimi nakwambia vitu vya msingi, unaona mimi sina akili, si ndio?
Shut up wewe. Eti mume wake, mume wako. Ha? Alafu wewe ujasiri wa kuongea, yani ujasiri wa kulopoka na kupaza sauti unatoa wapi? Wewe wanaume wanaotakiwa kupaza sauti ni wanaume wenye rangi nyeusi. Nyie kuku wa midoli mnabidi mnyamaze. Si unanielewa wewe baba?
Ile fumba macho fumbua, mbele sioni, nami kipofu kibatari umezima mbele sioni.
Yaani kuna watu wanapenda kukatana kabisa, kukata mudi. Yaani mwanaume mzima anashindwa kufanya kazi. Hem, tuondoke nikuache nyumbani mimi niendelee na shughuli zangu. Mwanaume fanya kazi.
Nisije nikakuacha mama, leo umenikana kisa shida, unitakiwe sasa takwenda wapi?
Iko hivi. Yule ni Shakila Baraka. Baraka ukoo wake si hujui. Si unanielewa? Mimi ni Aisha. Sihusiani kabisa na ukoo wao. Narudia kwa herufi kubwa na kwa mkazo, naomba uyakome maisha yangu. Na laiti kama utaendelea kunifuatilia, nitakachokuja kukifanya, mimi ni jike la simba na unguruma, sio mbwa, si bweki. Blaza, nitakuja kukufanya kitu ambacho hujawahi kufanywa na ukoo wako, utakuja kustaajabu. Pumbavu mkubwa wewe.
Yaani wanawake hawa hamna kitu kabisa. Yaani sijui mwanangu alioa nini, sijui alipenda nini. Pumbavu zake kabisa.
Vipi kuhusiana na kazi tuliyokupatia? Mbona hujanipa mrejesho wote?
Nimeongea na Aisha, nimwambia niongeze milioni 2 kwa ajili ya kuifanya hii kazi.
Naomba unisikilize kwa makini. Chukua hizo pesa milioni 2, lakini usimfanye kitu chochote Baraka.
Kivipi?
Namaanisha kwamba usimuue Baraka.
Sawa, kwa vile mnatoa pesa, acha nifanye hivyo.
Kitu kingine na cha msingi, hakikisha Aisha asijue chochote kile.
Sawa.
Ndugu yangu, nimekutafuta sana. Nimekutafuta mno. Yaani hapa unaponiona sasa hivi. Yaani nimekutafuta. Yaani toka umetoka pale kazini. Mzee, umenipa shida kinoma. Nimegombana na mke wangu kwa sababu yako. Situlii nyumbani kwa sababu yako. Nakutafuta Baraka, yaani nakutafuta. Ulikuwa wapi mwanangu?
Ndugu yangu Dumba, siku ile nilipokuaga pale niende kumfuatilia mtoto wangu, huwezi amini nilifika pale na mimi nikatekwa. Ashukuriwe Mungu aliye juu mbinguni. Nikawa nimenusurika, nikawatoroka. Nimekuja pale nyumbani kwako ili kwa ajili ya kupata msaada, lakini mke wako alinifukuza sana.
Madam, inakupasa uwe makini sana, maana adui yako hatoki mbali.
Natamani ungenifungukia tu pasi na kunificha ficha.
Adui mbaya ni yule usiyemjua, lakini adui unayemjua ni sawa na rafiki mwema, maana utajua namna ya kuishi naye. Alafu kingine, mimi naona tungechezesha karata zako vizuri ili umjue adui yako ni nani, maana adui hatoki mbali.
Ningetamani unifungukie, maana nahitaji kuyajua mengi zaidi.
Lakini Baraka, hukupaswa kuhangaika ndugu yangu. Kazini unapajua, itakuwa ufike kazini pale ujue namna ya kufanya kazini. Sijui nini kimekutibu, kwamba ni umesahau au la.
Ni kweli kabisa kaka. Unajua mimi naishi sasa hivi kwa kujificha ficha, kwa sababu watu waliohusika na kuniteka mimi ni mke wangu pamoja na mkwe wangu.
Mke wako wewe na mkwe wako? Kwa maneno yako ndugu yangu naweza nikaamini, kwa sababu huwezi kuamini mimi ninapoanza kukutafuta nilimpelekea taarifa mkeo na mkweo, lakini cha ajabu mkeo ananiambia nakutafuta, lakini mkweo alinijibu maneno ya ovyo mno, na mwisho akanitimua pale. Basi nikawa nimekaa tu mwanangu, nakutafuta huku na kule. Mara ya mwisho anakuja nyumbani ananiambia umekuja, lakini cha niseme tu samahani kwa mke wangu alichokifanya kwa kutimua. Baada ya hapa, lakini pia sikukata tamaa ndugu yangu, nilikutafuta Baraka sijakupata. Yaani mpaka hapo kama bahati tu nimekuona ndugu yangu. Nakuomba twende nyumbani ndugu yangu.
Hapa nilipo naishi kwa wasiwasi muda wote, nahisi maisha yangu yanaweza yakawa hatiani. Kwa ndo maana sikuweza kuja kazini pale, kwa sababu huwezi jua mimi naishi ni kama ndege na windwa kila wakati. Lakini pia hapa nilipo nimechanganyikiwa zaidi, mtoto wangu alinipotea. Kwa sababu siku ile tumetoka pale kutekwa, mimi nikaa nimeenda kumhifadhi sehemu ili mradi nimtafutie dawa kwa sababu alikuwa anaumwa. Nimeenda nimerudi sijamkuta, hata sijui kaenda wapi na sijui kapatwa nini, sijui yupo hai ama amekufa. Yaani nahangaika sana kakaangu.
Toa shaka. Mke wangu amesema yuko tayari kabisa wewe urudi pale. Na yuko tayari kukuomba msamaha kwa yale yote aliyokufanyia kipindi cha nyuma. Na kuhusu mtoto, twende kwanza nyumbani.
Wewe ni jike la simba, unaunguruma na ubweki kama mbwa. Na siku zote simba akiwa kwenye mawindo hutumia hisia. Basi ya kupasa na wewe kutuliza akili yako. Chezesha karata zako vizuri, suka mkeka wako, adui yako utamjua tu.
Oh. Huenda simba mimi nikawa mawindo yangu sijayatarget vizuri. Lakini pia huenda kuna kapaka kando kaka kameelewa yale mawindo ambayo mimi nawinda. So naweza kufanya kitu kwako ili uweze kuwa huru na muwazi sana kwangu. Sijajua unahitaji nikuingizie kiasi gani.
Vita hii haihitaji pesa, haihitaji silaha, bali inahitaji akili. Kaa chini ufikirie.
Alafu adui yako utamjua.
Ah, shemeji, karibuni. Karibu sana.
Asante sana shemeji.
Mume wangu, mkaribishe basi mgeni.
Safi kabisa.
Karibu shemeji yangu.
Sasa hivyo unapotabasamu ndio mimi ndo napenda sasa. Yaani ungekuwa toka mwanzo uko hivyo. Ah, ingekuwa raha sana. Bwana, shemeji yako sasa hana kinyongo na wewe tena. Kanisini kutafuta na mimi nimekutafuta nimekupata. Umemwona? Na imani umalizika sasa. Ndugu yangu, karibu ndani.
Asante.
Yaani nina furaha hatari. Karibu sana shemeji yangu.
Bwana, jisikia uko nyumbani kwako. Sawa? Kuwa huru, usiogope chochote. Sawa?
Sawa sawa ndugu.
Karibu karibu.
Ah, karibu shemeji yangu eh. Alo. Aisha. Baraka amekuja sasa hivi kwangu. Kwa hiyo sasa hivi ndio nafasi yako. Ndio. Sio ya kuipoteza kabisa. Haya sawa. Nakuaminia shoga yangu.